Leo Agosti 29, 2022, mahakama wilayani Ludewa imemtia hatiani mtu mmoja anayejulikana kwa majina ya John Sevelini Chale mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa kijiji cha Iwela huko wilayani Ludewa mkoani Njombe kwa kosa la kukutwa na hatia ya uchawi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 2:30 asubuhi katika kijiji cha Iwela wilayani Ludewa mkoani Njombe ziliripotiwa taarifa kwamba mtuhumiwa anatuhumiwa kwa kujihusisha na vitendo vya kishirikina toka kwa mlalamikaji aitwaye Hekima Antony Chale ambaye ni kaka wa mhanga Vediana Antony Chale ambaye ni mtoto wa mdogo wake mtuhumiwa, vilivyopelekea kuugua kichaa. Kwa mujibu wa taarifa za shtaka hilo leo mahakamani zinasema baada ya upelelezi kukamilika, mtuhumiwa alifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Ludewa tarehe 1 mwezi wa 3 2022 ambapo alisomewa shtaka moja la kujihusisha na vitendo vya kishirikina kinyume na kifungu cha 3A na 5(1) cha sheria ya uchawi sura ya 18 marejeo ya 2019 na mwendesha mashtaka wa serikali Asifiwe Asajile mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ludewa Mheshimiwa Isaac Ayengo. Hata hivyo, baada ya mahakama kusikiliza pande zote mbili, ilijiridhisha kuwa upande wa mashtaka umeweza kuthibitisha kosa bila kuacha shaka yoyote, hivyo ilimkuta mshtakiwa na hatia. Mwendesha mashtaka wa serikali aliiomba mahakama kumpatia mshtakiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwake na jamii kwa ujumla, kwani vitendo vya kishirikina vinasababisha migogoro ya kifamilia na jamii kwa ujumla na hata kupelekea mauaji. Na baada ya hoja hizo, mahakama ilimwamuru mshtakiwa kutumikia kifungo cha miaka 5 jela.